Docho JR, the only one non top in town. Docho JR. JR.
Yes, mtazamaji wa Docho Online TV, karibu sana kupitia channel yetu pendwa kabisa. Mimi naitwa Docho JR, the on the one on top in town. Na leo hii kupitia kitengo tumemkamata MEDMEDIKO ambaye kwa namna moja ama nyingine tutakwenda kupiga mastori mengi kabisa, tukijikita kuweza kujua ni kwa nini wasanii wa nyanda za juu kusini wamekuwa wakikimbia sana location za hapa nyumbani. Hasa Medi na majibu yote kuhusiana na hili swali ambalo tutakwenda kumuuliza. So ungana na sisi Docho TV.
Mr. Kandege, Mr. Taylor.
Mr. Taylor mwenyewe ambaye anasumbua sana hapa town.
Oh, of course mzee.
Yes bana, hapo naongea na Docho TV, Docho JR.
Yes, niambie.
Nikasema wacha nipate ujuzi na jibu kutoka kwako pia.
Ndio.
Ukiwa msanii ambaye unafanya vizuri nyanda za juu kusini, hilo halipingiki. Tungependa kujua hivi unazungumziaje ukiwa kama msanii, kwa nini wasanii wa nyanda za juu kusini hususani wakazi wa Mbeya hawapendi kutumia location ambazo zinapatikana hapa nyumbani katika video zao, na ni kwa nini?
Kweli kama ulivyosema kwamba location ziko nyingi nzuri hapa, lakini hizo zilizo nzuri kusema kweli zinatumia gharama kutoka mazingira ambayo wapo wao kuzifuata hizo location zinatumia gharama, na kama nilivyosema wasanii wengi wa nyanda za juu kusini hususan wakazi wa Mbeya hapo, wengi hawaja invest sana kwenye mziki, kwenye upande wa video. Kwa hiyo wanatumia gharama ndogo sana kwenda kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo hawawezi kwenda kwenye hizo location. Kwa mfano location moja tu ya kutoka hapo katikati ya jiji kwenda pembeni kidogo ya mji inaweza kugharimu gharama za nauli na chakula sio chini ya 200,000 300,000, wakati hiyo production naomba ifanyike hivyo ya 300,000 au ya 200,000. Kwa hiyo sio kitu, nafikiri hicho ndio kinachosababisha hasa. Hakuna kupepesa macho, zaidi ni budget. Hiyo ndio namba moja. Pamoja na kwamba ziko nyumbani, lakini budget yake ya kufika hapo nyumbani hamna. Ndio maana wengi wanapiga za room, umeona ya indoor, wanapiga indoor nyingi au wanapiga kwenye location ambazo hazina gharama nyingine yoyote isipokuwa tu kupanda bajaji na kwenda kwenye location. Siku zote mimi nimeendelea kuambia kwamba kama utafanya mziki peke yake bila kufanya shughuli nyingine nje ya mziki na kuingizia pesa, itakutafutia bajeti, mziki kwako utakuwa ni kitendawili. Vinginevyo Mungu akubariki upate wadhamini ambao watakwenda kuwekeza fedha kwako. Sasa hilo ni jambo ambalo mziki wa nyanda za juu kusini ni biashara ngumu sana hiyo. Ni biashara ngumu sana. Kwa hiyo wao wanapaswa tu kukubaliana na hilo jambo kwamba ni lazima wasibezi tu kwenda kufanya mziki peke yake bila kujishughulisha na shughuli nyingine nje ya mziki inaweza kumuingizia pesa. Watu wangu kila wakati kwenye interview zote ambazo ninaitwa kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na kwa nini hatutoki, kwa nini hatufanyi hivi, kwa nini hizi video, na naambia zote hizo ni budget. Kwa nini wasanii wafanye promo, ni budget. Na kama huna budget huwezi kufanya hivyo hapo. Na kama budget huna, maana yake huna jambo jingine la kukuingizia chochote ambacho kitakuwezesha wewe kusave hela yako ndogo ndogo na kukusanya na kwenda kutekeleza hilo jukumu.
Wewe ni msanii ambaye unatajwa sana kwamba ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine unathubutu sana kuwekeza katika muziki wako ambao unafanya.
Ndio.
Tumeona kuna video yako ambayo umeshuti, umetumia boti, tumeona video imeenda vizuri zaidi na video imetambulika sana kwa mashabiki zako.
Ndio.
Sasa ukiwa kama msanii unawashauri nini wasanii wenzako ambao wao hawathubutu kuwekeza katika muziki ambao wanaofanya?
Dunia imebadilika sana. Ni washauri tu kwamba wasifikiri muziki tu kwa kuandika mashairi na kurekodi. Alafu bahati mbaya tena kingine niseme hivi, mimi naamini katika muziki, naamini kwenye audio kwamba audio ndio muziki wenyewe. Haya mambo mengine ya kucheza sinema, hizi video hizi ni sinema tu na movie za kawaida. Lakini wanamuziki anatakiwa afanye audio kubwa na kali, kwenye production kali, composer kali. Huko ndiko nakwambia wafanye. Sasa bahati mbaya huko pia hawawekezi, wanafanya kishikaji, wanatengenezewa kishikaji. Sasa waache hiyo. Yaani hiyo lazima wakubali kwamba tukubali tukatae. Muziki ni biashara, huwezi kuifanyia kimasiara, lazima uifanye kwa uwekezaji. Umeona hiyo hapo? Kwa hiyo mwanamuziki yote ambaye anataka kuwa serious, basi lazima ahakikishe anatenga bajeti ya kuenda. Usiwe mkali tu wa mashairi, vinginevyo basi jiintroduce kwamba mimi ni mwandishi na ni mwandishi mzuri, natengeneza melody, jamani njooni mniungishe mimi, njooni niwauzie melody nzuri, niwauzie mashairi mazuri, upate fedha. Lakini ukitaka kutumia wewe na hauna fedha kwenda kuziproduct hizo zikawa zinaweza kufanyia na promotion, hasa utakuwa unacheza tu, Kwa lazima niwashauri kwamba Kama muda wa kupata salio bado haujafika na wana kipaji kizuri, basi wanaweza kukitumia kipaji hicho kukibadilisha kuwa pesa, kwa maana kwamba wakawauzia wale ambao wanaweza kuzinunua. Hata kama unauza kwa bei ambayo sio haiwezi kukulipa sana, sasa kuliko kaitengeneza na isikulipe kabisa, bora nini? Yeah, kwa hiyo hilo naweza nikasema, lakini siwakatishi tamaa kwenye hilo. Nataka tu niwaambie, au vinginevyo wajiorganize. Wasanii wanaweza kujiorganize, wakatengeneza vyama vidogo vidogo, wakapata mikopo, wakaenda kufanya production kubwa. Lakini wakati wanapata mkopo, lazima wawe na vitu vitakavyowazungusha kwenye huo program. Lazima wawe wajasiriamali kwa kifupi. Hawawezi kukopesha kama pia hawana ujasiriamali. Kwa hiyo wakijiorganize, maana yake watachangishana shilingi 10,000 kama vikoba, watafungua nani biashara yoyote ambayo ya kijasiriamali, itawapa fursa ya kukopia pesa. Sehemu nyingine ya pesa itaenda kwenye biashara, sehemu nyingine ya pesa itaenda kufanya production kali za video au production kali ya audio.
Wasanii wengi katika interview wanalalamika kwamba Mbeya hakuna sehemu ambayo inakutanisha wasanii kuweza kufanya matamasha yao. Labda ukiwa kama msanii unashauri nini kwa serikali ifanye nini kwa wasanii ambao walalamika kwamba kweli wasanii hawana sehemu ambayo inawakutanisha wasanii wengi kufanya matamasha yao?
Mimi nafikiri sasa sio tu serikali peke yake, hili ni swala la wadau kwa ujumla. Wadau maanake ni wale wapenzi na mashabiki wa mziki huu, lakini watu ambao wamekuwa kwenye industry hii ambao wanaweza wanaijua vizuri industry, wanaweza kufaidika nayo. Ikishindikana hiyo, jambo pekee ambayo inaweza kutufikisha hapo ni umoja, na umoja ndio kitu ambacho kinasumbua pia kwenye industry ya Mbeya, sio tu Mbeya tu, Tanzania tu yenyewe kwa ujumla. Umoja, yani kujiorganize na kutengeneza mikakati kama hiyo hapo, muwe na umoja. Nitolee mfano mmoja. Jumapili iliyopita wasanii wa Mbeya wamekutana sehemu, wametengeneza umoja wao. Sasa mashaka yangu na hofu yangu, je, umoja huu utaendelea? Hiyo ndio mashaka yangu. Kuanza ni jambo lingine, kuendelea ni jambo lingine. Viongozi waliochaguliwa naamini wana maono mazuri. Je, wakati wanasukuma ile gurudumu watapata support kutoka pembeni tena ili wawasupport waende? Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo kabisa kwamba mahali pa kuwakutanisha wasanii ni nyinyi wenyewe wadau, kama ni media ama ni wadau, waandishi wa habari, mnajua hii biashara imekaaje, mnaweza mkatuorganize, mkaanzisha hizo project ambazo zinakuwa ni kubwa kubwa au matamasha makubwa makubwa ambayo yanakuwa yanakutanisha wasanii mara kwa mara. Hii itasaidia kweli kuwatambulisha, hata kama hawana chochote cha kuweza kujipromotion kupitia matamasha wataweza kupromotion, lakini haitaweza kuwasaidia sana. Lakini niwaambie kabisa kwamba haitaweza kuwasaidia sana. Kitakachoweza kumsaidia sana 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 ni ile budget yake atakaweza kuwekeza kwenye biashara ya muziki. Kama biashara sio kipaji cha muziki, biashara ya muziki kama zilivyo biashara zingine za bidhaa zingine zozote zile.
Sasa Medi, tumalize na swali moja. Unajua katika mziki wa nyanda za juu kusini tunathamini kwamba dada zetu wanafanya mziki mzuri, si ndio?
Naam.
Sasa ikitokea nafasi moja kwa wanawake watatu ambao nitakwenda kuwataja hapa. Hapa yupo Smile Kiss, G Love pamoja na Hellen. Na imani wote hao unawafuatilia mziki wao vizuri zaidi.
Ndio.
Sasa imetokea nafasi moja, umepewa nafasi ya kwenda kula chakula cha jioni na mtu mmoja. Nani ambao tutatoka naye na ni kwa nini?
Nafasi ya kula chakula kimoja, chakula cha jioni pamoja na huyo. Unajua chakula ni kula cha jioni. Sasa si nisemeje? Yaani ngoja niseme hivi, siwezi kula na chakula ya mtu yoyote kati yao.
Kwa nini?
Tu kwa sababu mimi nazisikiliza kazi zao, lakini sijakuwa nao karibu hivi karibu kuona kwamba ni watu aina gani. Pengine ikawa au hicho chakula natakiwa bajeti atatoa nani?
Bajeti unatoa wewe pia.
Sasa kama nitatoa mimi siwezi kujua ni watu wana matumizi aina gani. Kwa hiyo mpaka ningekuwa niko nao karibu hivi ningeshajua, lakini mimi bahati mbaya niko mbali huko. Mimi kazi zao nazisikiliza vizuri, nazisikiliza, lakini kuwajua tabia zao ni watu wa matumizi aina gani siwezi kuwajua. Kwa hiyo kwa hapo siwezi nikala naye mtu yoyote, sababu naweza nikala naye mtu na nikamchagua mtu tu yoyote, lakini kumbe ndo ana bajeti kubwa, anaenda kuniumiza. Akashangaa tu ameenda kuagiza bidhaa za karibia za milioni, sasa inakuwa kazi. Akachagua hoteli ya bei kubwa, mimi najua ni hoteli za kawaida, kumbe ni haina kuuliza hiyo. Wewe kwani hii shilingi ngapi? Haina kuuliza hii shilingi ngapi. Sasa hiyo mimi watu wa namna hiyo siwezi kujua ni nani yuko hivyo. Mimi naogopa sana matumizi mabaya ya pesa.
Lakini ngoma yetu ya Mr. Taylor kwa hapo Chunya inafanyaje mzee wangu?
Mr. Taylor namshukuru Mungu kama inavyofanya vizuri hapo Mbeya, alikadhalika na huko Chunya ni hivyo hivyo. Mimi sasa hivi huko Kenya sasa hivi majina ni mawili. Mwingine akiniita Mr. Taylor, mwingine anaita Kandege. Hayo ndio majina ambayo yote yanaenda vizuri. Umeona hiyo hapo. Yaani kwetu ni majina yangu kabisa. Oh, Taylor vipi? Mr. Taylor. Umeona hiyo hapo.
Lakini kwa upande wako ni jina gani ambalo linakubless ukiitwa Mr. Kandege au Mr. Taylor?
Sasa tuseme tu kwamba Mr. Kandege ndio ilianza kuwa ilivuma sana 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 kiasi kwamba Hiyo watu wengi ndio wanaita zaidi kuliko Mr. Taylor, lakini niseme tu kwamba kwa sasa nafurahi kama kuitwa Mr. Taylor zaidi kwa sababu naendelea kuipromote zaidi hiyo. Kwa hiyo hiyo nikiwa naita zaidi inanifurahisha kwa sababu ndio leo naendelea kuipromote zaidi hiyo.
Big time mzee wangu Mr. Kandege, Mr. Taylor mwenyewe.
Oi, oi, shukrani sana Docho. Asante sana kwa nafasi ambayo umenipa. Shukrani sana.
Pamoja sana mzee.
Sana.
Pamoja sana.